Usiogope, maana nimekuja kwa ajili yako.
Naam, tunaendelea kusonga mbele katika movie yetu safi inaitwa Jini Matata. Basi ndipo Flaviani alisema hii kazi anahitaji kuifanya na Mwakatobe. Mwakatobe alimaarufu sana mtandaoni. Mwakatobe. Ndipo tunamuona kijana mmoja akiwa anapita katika barabara hii. Singalishaka yoyote ile. Bwana, mtangazaji wako ni DJ Flaviani aka Flavi, unaweza ukaniita Mr Prince. Hiyo unayoiona hapo pembeni ndo movie ambayo ni single, ipo mtandaoni. Search kwa jina la Mr Prince au unaweza ukaandika Prince au andika TA.DU.U Movies, utazikuta movie zangu zote hapo. Yes, na ndipo jamaa akawa anapita katika barabara hii, ghafla inaonekana kuna kitu kinamfuata kwa kasi na kumzunguka na kikambeba, na ndipo walipotokezea katika midizi hii. Basi hili lilikuwa ni jini matata, na ndipo likamwangusha chini na kumpiga kabali na kumwambia, niliwaambia hii ni kamati ya roho mbaya na sijawahi kumsamehe mtu hata siku moja. Every time haijawahi kutokea hilo. Na ndipo akaanza kumla nyama. Basi akamla nyama huku akijidai na kujigamba kwamba yeye ndiyo mfalme wa nyika, hakuna kitu ambacho kinaweza kumsumbua. Yes, ye kazi yake ni kufanya mauaji na kuacha miili kama hivyo. Basi ndipo alipoamua kuondoka. Ah, alo kweli natisha. Amemng'ata vibaya sana shingoni, misili ya zombi. Bwana, hii movie imechezwa katika kijiji cha Chiwachiwa. Hapo ni mnadani kipindi hicho. Yes. Na ni katika shamba la bwana mmoja ambaye leo hii ameamua kuja kutembelea shamba lake. Amepanda miwese na huko pembeni nako kuona ni mnadani. Basi huyu jamaa amekuja kufuatilia mawese yake kuangalia basi kama yameiva ili aendelee kuzingatia maokoto kwa kuuza. Mawese yana hela sana, ila kwa mtu ambaye bado hajaijaza akili yake anaweza akaona ni kitu simple. Alikuwa anakagulia pia miwese midogo kama inahitaji maboresho, basi aendelee kuboresha ili iendelee kukua zaidi. Alikuwa anazungukia katika hili shamba pasingali kujua kwamba huku kuna mambo ambayo yameendelea ambayo siyo ya kawaida. Basi tuendelee kusonga mbele. Ni jini matata. Jamani, kuna watu wana uchoyo wa like, hawa subscribe wenzao. Yaani ni kwa siku nyingi sana nimekaa nikisubiri subscribers, lakini nashangaa mpaka sasa hivi na subscribers 60 tu. Hebu pandeni bwana, acheni roho ya hivi. Mimi ni binadamu mwenzenu afu napambana vile vile. Basi tuendelee kusonga mbele, maana vishawishi sasa vimezidi kuwa vingi, afu raia wenyewe hata hawana huruma. Jamaa kugeuka akakutana na bonge la marehemu.
Mbona kama mtu huyu? Mbona kama mtu?
Na kama unavyojua binadamu huwa tunamwogopa sana marehemu. Basi ndipo alipoamua kusogea na kuangalia huyu ni nani katika shamba lake. Jamaa na mawenge anagusa makuti kwa kuogopa. Basi alimzungukia kwa kumwangalia, ghafla kucheki kwa umbali akaona kama ana jeraha. Kaja kumwamsha kwamba je, ni mzima au anakuja kushtuka kwamba kumbe mtu ashakufa muda sana.
Oya oya. Sala huu.
Akataka kukimbia, lakini baadaye akashtuka kwamba mbona hata kama nikikimbia hili ni shamba langu. Basi aliamua kurudi na kujaribu kumwamsha tena na kuchukua maamuzi ya chap chapu. Akaamua kumbeba. Ya, akamvua viatu, akaamua kumbeba na kumhamisha katika shamba lake ili kusudi kesi isije basi ikamrudia yeye. Ndipo alipomnyenyua kijana huyo ambaye amefariki na kwenda kumtupa katika shamba la jirani, mradi ionekane kwamba yule mtu huenda alifia katika shamba la jirani. Maana sheria yetu sisi ni msumeno, hata kama hujaua wewe, lakini mtu akiwa shambani kwako unaweza ukajibia. Okay. Na ndipo alipoenda kumchukulia ndala zake na kumpelekea. Bila kuchelewa, akaamua kukimbia katika hilo shamba, imradi isionekane kama ametoka kufanya mauaji. Basi mwili wa marehemu ulibaki pale. Na ndipo tunamuona jini matata Akiwa anaendelea kusoma rada. Basi leo akawa amepanga kutengeneza drama moja la kutaka kumteka kijana wetu basi My Name. Ndipo alipojigeuza na kuwa mwanamke. Bwana, huyu mdada amecheza movie kabambe sana, kaicheza vizuri sana. Anaitwa Anastasia. Yes, kutoka Chiwachiwa hapo. Kwa sasa nadhani atakuwa yupo mofu. Atakuwa yupo mofu. Yes. Basi tunaendelea kumuona akiendelea kuchati kwa kuendelea kupoteza muda kama tunavyojua. Ndipo kumbali zaidi tunabahatika kumuona kijana wetu. Basi My Name. Namuelewa. Basi kwa mbali tulimuona My Name akiwa anakuja mdogo mdogo, na kama tunavyojua My Name bado ana akili ya kitoto, lakini ana nguvu ambazo ye mwenyewe pia hajabahatika kujua kwamba ana hizo nguvu. Basi ndipo alipokaribia kumuona Anastasia. Ghafla Anastasia alimuita. Huyo mimi namuita Anastasia kwa jina lake tu, lakini huyu ni jini matata. Ndipo akaanza kumwelekeza kwamba wewe kijana ni handsome, afu ni mzuri vibaya. Hey, kijana kashtuka. Uona nishikaje mimi mwenzako sijai hata nani, sijai nani, utajaza hapo utajua wewe. Bwana mimi sitaki. Jamani mkaka mimi nakupenda. Ah, we My Name amegoma sana. Uona nipenda?
Yaani mimi Subiri kaka, kweli Subiri basi nikuelekeze.
Nimesema usinishike dada. Usinishike.
Ni basi nimeamua nikuachie kidogo, huenda unaweza ukasikia sauti na ukaelewa kwa makini ni kitu gani My Name alikuwa anamaanisha. Ndipo dada akaendelea kumpetipeti. Hakika pepo pepo hupitia kwa njia ya mapenzi. Basi ndipo alivyoamua kumwelekeza ukweli kwamba wewe mjomba wako amefariki, kwa hiyo unatakiwa usiwe mbishi. Mjomba wangu amefariki? Anawezaje kufariki? Alafu sitaki uniongelee tena hayo maneno kuanzia hii leo. Basi ndipo alipomwambia mimi nakupenda, sitaki ukae mbali na mimi.
Nakusikiliza. Kwanza umeongea mada ambayo sielewi.
Sikia wewe, habari ya kuniambia habari sijui za mjomba sijui za nani, mimi sitaki kusikia. Tuache na hayo, mimi nakupenda My Name, nakupenda sana eti. Basi ndipo My Name alikaa kwa kumsikiliza kwa umakini zaidi, lakini ilionyesha kwamba ana moyo bado mgumu, anakaza. Ina maana anakwepa mtego My Name. Ni Mungu tu anamuongoza pasingalie kujua. Ndipo akamwambia, mimi kama mimi sio mtu wa kufagilia wanawake. Basi hata siku moja mimi ni pogi tu, nafanya kazi ya kumtegemea Mungu peke yake. Wewe ni nani leo hii unataka kunishawishi basi tuwe wapenzi aliyakuwa ndo tumekutana leo na mwanamke mzuri kama hivi ha? Basi ndipo akamwelekeza kwamba mimi hata ingekuwa miaka 200 nisingeweza kuwa na wewe, kwa sababu kwanza umejirahisisha sana, wewe sio mtu wa type zangu. Basi ndipo mdada aliendelea kujiweka sawa kwa ajili ya kuendelea kumtega na akimlisten kwa makini zaidi ili kumsoma akili yake kwamba apitie njia gani ili basi aendelee kumteka. Yes, na ndipo My Name alipoendelea kukazia maneno na kumwambia mimi mwenzako huwa sifagilii hivyo vitu na ningependa zaidi ungeniacha tu kuanzia siku ya leo, ungeniacha niende mwenyewe tu, na light kama utanifuata basi utajua kitakachoenda kutokea. Basi ndipo alipomwambia mjomba wako amekufa.
Ile Kot pot kwa Kiingereza hiyo.
Yes.
Ishakufa.
Ah, nimetime.
Mbako amekufa.
We.
My Name alishtuka sana baada ya kusikia mjomba wake amekufa, afu baadaye akapuuzia akasema labda nitakuwa nimesikia vibaya tu. Basi My Name ndipo alipoamua kuondoka akaendelea na safari yake. Bwana, niukumbushe tu kwamba hiyo unaiona pembeni inaitwa Mr Prince au Prince Katili. Ndipo jini lilicheka sana. Ngoja nikuachie usikie voice. Yes. Hapo ndo tunamuona sasa mtu ambaye ndiye ambaye alitumia ule mwili. Ndipo alipoamua kutokea pale. Basi baadaye tunamuona kijana mmoja anafahamika kwa jina la James. Huyu unampata kwenye Roho Mpya, angalia movie inaitwa Roho Mpya nyuma huko utamuona. Basi alikuwa akichati, ghafla akapitiwa kama kimbunga. Ah, ye mwenyewe akawa haelewi ni kitu gani hiki.
Mbona nimetokea katika mazingira ambayo sio sahihi? Basi ndipo jini lile liliamua kumnyonga. Alimnyonga barabara na kutaka basi kumuua. Ndipo kijana yule alihangaika sana, alihangaika, mwisho wa siku basi akaiaga dunia mdogo mdogo. Hamna kifo kibaya kama kifo cha kunyongwa. Bora mtu akuue kwa kukata na kisu kuliko kukunyonga au kukuchoma moto. Basi ndipo alipofariki akaamua kumwacha. Alicheka sana kwa dharau kwamba hawa viumbe nataka niwateketeze wote pasingali kuacha mtu hata mmoja. Basi ni muda wa kuendelea basi kumnyonya damu. Ndipo jini matata likaanza mdogo mdogo kujichambulia minyama na kuendelea kunyonya damu mdogo mdogo. Bwana, hii movie inahitaji umakini sana unavyoangalia, kuwa na akili sana, maana inafundisha afu pasingali kuelewa kwamba inafundisha. Hii movie ni ya kidini. Basi ndipo jini aliamua kumnyonya damu kijana James. Basi baada ya hapo akajigamba kwa sauti ya ngurumo ya kutisha, akapotea na ghafla akarudi kuchukua ule mwili, maana aligundua kwamba ule mwili huenda basi ungeonekana na watu wangeanza kufuatilia, maana yeye alikuwa hahitaji kabisa kufanya haya mambo yajulikane mapema mpaka pale atakapomaliza basi kisasi chake. Ndipo tunapomuona mganga aitwaye kwa jina la nani huyo, nimesahau kidogo, sorry, nimesahau, anaitwa Peter. Yeah. Ndipo jini lilivyomtokezea na kumuuliza, alishtuka sana, akamwambia basi we kama ni mganga njoo basi ili tuongee kiganga ganga kama unavyodhani. Yes, likaunguruma kwa majigambo kwamba hakuna mtu ambaye anamuweza. Akamwambia sogea hapo.
Sogea.
Basi Peter aliamua kusogea na ndipo alipotaka kumwadhibu Peter akazuia, akamuuliza,
Jifunzia wapi uganga?
Mimi sio mganga, mimi ni mtapeli tu kama watapeli wengine. Kwa maana unaona kijana yule ni mchapa fimbo, mimi sio mganga. Naomba unisamehe.
Kwa sio mganga.
Mm.
Kwa hiyo kazi yako ni kudanganya watu.
Eh. Shida yangu ni hela tu.
Shida yako nini?
Hela tu.
Maokoto.
Mm.
Shida yako nini?
Maokoto.
Maokoto. Vipi kama maokoto utaambulia kuzimu?
Hapo.
Ndipo alipoanza kujitetea akamwambia, nimeamua nikuachie sauti kwa sababu sometime Kiswahili na Kiswahili haya maneno nimeingizia tu kwa sababu sauti basi zilikuwa ni ndogo sana, ndio maana nimeingizia haya maneno ili upate kuelewa kitu kinachoendelea. Ndipo jini matata akaamua kumnyonga kama kawaida, huku akitegemea kwamba anaweza basi kumnyonya damu. Yes, endelea kusonga mbele. Hii movie ni nzuri sana, pia ni tamu sana kama utakuwa makini kufuatilia kisa na mkasa na sababu ya kuicheza hii movie. Kuwa makini sana. Bwana, director wetu ni Flavian na editor pia ni Flavian pia hivyo hivyo. Basi tutaendelea kusonga mbele katika picha safi inaitwa Jini Matata. Ndipo alipoamua kumnyonya damu na mganga pia, na kwa kujidai kwamba anapenda pia nyama za waganga. Yes. Baada ya kumnyonya damu, icheki damu inavyomtoka. Yeah! Hakika kweli vitu ambavyo havina uhai vinatunyanyasa sana. Basi ukiona kiumbe kinapotea, yani kinaibuka na kupotea, basi ujue kwamba hicho kiumbe basi kina uhai ambao ni wa watu waliokufa. Yani namaanisha ni kama nafsi ya mtu aliyefariki inarudi kulipiza kisasi kwa wale waliomkosea. Ndipo ambapo basi jini huyu aliamua kutokea hapa na kujidai sana kwamba sasa kisasi changu naona kinakamilika, lakini bado inatakiwa nimmalize yule kijana, na hii kazi nataka niimalize na Mwakatobe. Bila shaka alikuwa anahitaji kuimaliza kazi na mganga Mwakatobe. Na Ndipo basi alipoamua kumuita, na episodi yetu safi ya saba inaishia, ya sita inaishia hapa. Tuelekee katika episodi ya saba. Asante, chao.